Inawezekana mimi naizungumza hapa mkanichukulia poa, kwa maana mwalimu anazungumza, lakini niwaambie tu kwamba tujitahidi sana kutumia vikundi vyetu vizuri, kuwekeza akiba zetu kwa malengo. Kama hauna malengo kwenye hivi vikundi, ndugu yangu, utabaki kusugua gaga tu, utabaki kusugua gaga. Alafu wewe kazi kubwa ambayo utakayokuwa unaifanya wewe, hautakuwa unawekeza muda, bali wewe utakuwa unajikuta unapoteza muda, kwa sababu mwaka ukifika wa kuvunja, wewe uondoke na kitu, mwisho wa siku unafanya nini? Unapotea. Kwa tuambiane tu ukweli hapa, tunatumia nafasi hii, tutumie hivi vikundi vizuri kujiwekea akiba. Nyinyi wenyeji na hata hawa ambao sio wenyeji, kila mtu hapa akijitazama, akijitafakari katika kikundi chake, leo hii anaweza akasema sisi kwenye kikundi chetu tuna wiki 40. Kuna mtu hapa kikundi chao kinakaribia kuvunja. Wapo watu ambao tayari wameshavunja, lakini niwaambie kwamba wewe ambao unakaribia kuvunja au wewe ambaye ulishavunja, inawezekana wewe ambao ulivunja haukuondoka na kitu, lakini sio kufeli. Huko kuto kuondoka na kitu bado hujafeli. Waswahili tunasema tunajifunza kutokana na nini? Makosa. Kaa chini, tumia nafasi hii ya hicho ambacho umeweza kukifanya na haukuondoka na kitu kizuri, kwa maana haukuondoka na mzigo. Jiulize, jitathmini, ulifeli kwa sababu gani? Majibu utayapata na majibu tunayo. Ukishajiuliza, hebu jaribu kuchukua hatua, kwa nini ulifeli, ili wakati huu tunaoendelea nao isije ikatokea tena ukafeli kama ambavyo ulifeli. Lakini hata